Epix Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epix Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15.
Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Bana kama kawa. Tunakujua kama Msukuma, lakini pia kuna mtu ambaye yuko kule Mwanza anaamini kwamba huyu Msukuma ni mtu wa Mwanza, anatamani kujua jina lako, hebu waambie kupitia Kaskazini Mix.
Mi naitwa Amani Chegeni. Kwa hiyo almaarufu Msukuma Cutting Master. Kwa hiyo ndio brand yangu imekuwa hivyo kubwa sana. Kwa hiyo kuuliza Msukuma, Msukuma ndo mimi Msukuma kweli ndio. Kwa hiyo mimi nawakilisha Mwanza yani.
Una represent Mwanza.
Wao watu mimi
Bana, leo ni siku ambayo tunasherehekea kutimiza K100 katika familia ya Cutting Master. Wewe kama wewe ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye familia pia, unajisikiaje kuweza kufanya hili na kuweza kufikisha ile ambalo mlikuwa mnalitegemea kwa muda mrefu?
najisikia vizuri pia vile ni kitu kikubwa sana kwa tukutegemea kwamba tumefikia hapa. Ni jinsi ambavyo tunafikia watu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunaendelea kupambana tupate hata zaidi ya hiyo 100. Unaona?
Okay, kuna watu pia ambao wanatamani kufanya kazi na Msukuma kwa sababu pia tushaambiwa kwamba familia nzima iliyoko katika Cutting Master Barber Shop ni wote ni mashine, au sio? Hebu tupe sifa yako moja ambayo unatamani watazamaji pia waweze kujua kwamba Msukuma ana sifa hii hii na hii.
Hapana, mimi kama nilivyo jinsi ni kufanya kazi vizuri yani. Kufanya kazi nzuri, vile vile kukuwakarimu watu. Cha msingi yani kazi nzuri huwa inajiuza wenyewe. Kufanya kazi yako nzuri tu, watu watakuja wenyewe. Mtu akiona kazi yako bana, watu wengi sana wanatuhitaji, watu wengi wale wenye maofisi wengi. Bana anataka hata kununua yani. Kwa hiyo lakini sisi ni familia moja, tunafanya kazi, tunapendana, tunafanya kazi kwa uhuru tunavyojisikia sisi wenyewe. Kwa hiyo yani ndio hivyo yani.
Msukuma ili amnyoe mtu nywele zake mpaka yeye mwenyewe aseme bana, Msukuma kafanya kazi kubwa sana. Huwa unategemea huyo mteja awe wa aina gani au ni vigezo gani ambavyo anatakiwa atimize ili uweze kumfanyia kazi hii kama inavyostahili?
Actually unaangalia kichwa cha mtu kwanza karibu, umeona? Kwa hiyo ukiangalia kichwa cha mtu anaweza kaja na staili nyingine ambayo pengine haiwezi kupendeza. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye ni mzoefu hiyo kazi, unajua jinsi ya kumdesign mtu, unamdesign kulingana na kichwa chake kusudi apendeze. Mtu anaweza kuja anataka rangi hii lakini yeye ni mweusi, umeona? Kwa rangi ile inakuwa haimpendezi. Lakini kuna mtu mwingine mweupe anataka rangi nyekundu sana, labda rangi ile haimpendezi. Kwa hiyo naangalia pia ukibalance, angalia rangi ya mtu na rangi unazotaka kumpaka labda mtu, then anapendeza. Umeona? Kwa ndo kama.
Ukubwa wa familia unazidi kuendelea kuongezeka, au mnahisi ni kitu gani ambacho mnacho cha ziada au cha tofauti na wengine ambacho pia kinawasukuma watu wengi sana kufika katika ofisi zenu?
Kwanza sisi tunajitangaza sana. Sisi tunapenda tunachokifanya, tuna brand. Watu wengine wanaogopa kujitangaza kwa sababu hii kazi imekaa watu wanaidharau, lakini kazi moja mimi imetufikisha, inatulisha, inalea familia zetu, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko tofauti kwa sababu ni watu ambao tunakubali tunachokifanya, tunaamini hii ndio maisha yetu sisi. Umeona? Ndio maana tunazidi kufanikiwa, ndio hivyo.
Kwa Msukuma, tangu umeanza kazi yako ya kunyoa, ni vitu gani ambavyo ukikaa unajivunia unasema bana, kazi ya kunyoa bana ndio imenifanya nikanunua hichi? Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unajivunia ni kwamba kazi yako ya kunyoa ndio imekununulia hicho kitu?
Na vitu vingi tu ambavyo vimenifanya vingi, vingine sio issue kuvitaja, lakini vitu vingi vipo vizuri, maendeleo ni mengi kwa sababu ya kazi ya kunyoa. Najivunia sana kwa kazi kwa sababu kwanza naongea kutengeneza hela kila siku, umeona? Kazi ambayo imenipa vitu vingi sana. Kwanza ni kazi ambayo imenikutanisha na watu wengi sana. Kazi ya kunyoa ni kazi ambayo inakutanisha na kila mtu, ni kama kazi ya udaktari yani. Kwa nje na vitu vya kupata kwenye mafanikio, pia inakufanyia kukutana na watu wengi, kufahamiana na watu wengi na kutengeneza connection nyingine kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, umeona, kupitia ile ile kazi.
Mnakuwaga na kesi nyingi sana nyie, kwa sababu vinyozi wengi bana nyie mnatuchukulia sana dada zetu sisi, warembo wetu, na siku zote nyie mnapokuwa mnaamini kabisa kwamba mtoto ni mzuri, mnamtengeneza, anakuwa mzuri zaidi, na vile vile pia anaamua kabisa kuamua kuhamia kwako. Hivi vitu kama wewe Msukuma ulishakutana navyo hivi?
Ya, hivi vitu kawaida vipo vinatokea, lakini sisi kwa sisi kama sisi bwana, yani sio fanya kazi kama kazi. So, sometimes labda wao wateja wanachukulia hivyo, lakini sio fanya kazi kama kazi. Umeona? Yani sisi kazi kazi, ukija tufanya kazi mambo yanaenda.
Vinyozi wengi sana town, utamkuta ni kinyozi, utakuta sana sana baada ya kunyoa ana kipaji kingine cha kuimba vile vile. Pia kuna vinyozi wengine unakuta ana kipaji cha kuigiza. Kwa Msukuma, tofauti na kunyoa, ni kipaji gani kingine ambacho unacho?
Mimi vingi tu, lakini vingi tu ninavyo actually. Na siwezi kuvielezea ila navyo waelewe tu kama nao vingi. Ila mimi katika napenda kazi ya kunyoa kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, ni fani ambayo nimeipenda sana. Umeona? Ni kitu ambacho ni ndio maana nikinipa mafanikio kwa sababu wanasema mshika mawili mmoja umponyoka. Umeona? Mimi nimediri sana kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, naifanya vizuri, na nazidi kujifunza zaidi. Pengine sitaki kuwa tu kinyozi, yani kinyozi kama kinyozi. Mimi nataka niwe yani designer, pengine Tanzania nzima tuwe ma designer, yani tujivunie sisi kwamba hata vinyozi wengine wajifunze kupitia sisi, kwamba sisi kwa nini lengo letu sio kubadilisha hii industry, yani itoke ule mfumo wa zamani kutoka kwenye kinyozi mpaka kuwa designer. Umeona? Sisi ni kama artist wao ambao wachoraji na nini. Yani